Tuanzie leo ndani ya taifa la Burkina Faso.
Sawa.
Taifa la Burkina Faso ambapo kuna huyu Captain Ibrahim Traore na mara nyingi tumekuwa tukimwongelea kwa sababu kwanza ya umri wake, the way alivyo mdogo, lakini na mambo anayoyafanya, kwa sababu kwa sasa ana umri wa miaka 30 na nafikiri na saba ndio juzi alikuwa anasherehekea birthday yake, kwa hiyo amefikisha 37, lakini alikuwa na umri wa miaka 36, kwa hiyo ni mdogo kuliko hata huyu anayetufuatilia hapa na kutusikiliza na kutuangalia.
Sawa. Sawa.
Lakini juzi hapa nataka nichambue kidogo hapa, amefanya jambo moja ambalo limekuwa ni jambo la kishujaa kwa sababu Ibrahim Traore amekataa serikali ya misikiti. Nirudie tena, Ibrahim Traore amekataa serikali ya Saudi Arabia kujenga misikiti 200 ndani ya taifa la Burkina Faso ambalo ukubwa wake ni square kilomita za mraba 274,200.
Burkina Faso hiyo?
Yes, Burkina Faso kwa sio kubwa sana, lakini wanataka kujaza misikiti ndani yake. Badala yake akawaambia kama mnatupenda kweli, basi tujengeni shule, hospitali na viwanda kwa ajili ya kupata elimu bora, kupata afya bora na kutengeneza ajira kwa raia wa taifa la Burkina Faso. Sasa Ibrahim Traore kukataa kujengewa misikiti na kama hapo ilivyo, kukataa kujengewa hii misikiti haimaanishi kuwa yeye sio muumini au kuwa yeye mtu wa imani. No, yani kwa sababu Traore pale unapomwona ni Muislamu, tena Muislamu safi wa dhehebu la Shia, no Sunni, dhehebu la Sunni, ambapo unajua Uislamu na wenyewe una madhehebu.
Una madhehebu kweli.
Yes, una madhehebu na wenyewe, ambapo kuna Suni, kuna Shia, kuna Ahmadiyya na ndani na madhehebu mengine. Kwa hiyo iko hivyo, lakini nikukumbushe pia jambo lingine, Ibrahim Traore hajakataa tu kujengewa misikiti 200 ndani ya taifa la Burkina Faso, ila pia aliwahi kukataa pia IMF na World Bank kwa mikopo na misaada wanayoitoa ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu aliwahi kuongea kuwa nakumbuke wakati amekataa hii mikopo ya IMF na World Bank ambayo kuna baadhi ya mataifa huwa yanalazimishwa kukopa, kumbuke hilo. Na tumeona taarifa nyingi kutoka hususani upande wa magharibi wakiwa wanaisema Korea Kaskazini kuwa Korea Kaskazini ni nchi masikini sana, raia wake hawana furaha, ni uongozi wa kiimra, uongozi wa kidikteta, sijui Kim Jong Un anaongoza kwa mkono wa chuma, lakini ukweli hauko hivyo, kwa sababu ukumbuke ni nchi gani masikini ambayo inaweza kutengeneza ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles, yani kombora linaloweza kutoka bara moja likapiga mpaka kwenda bara lingine. Masikini gani hivyo? Nenda kaangalie masikini ambao kweli wana umasikini, utakuta hata bunduki moja tu hivyo kutengeneza ile bunduki tu moja hawawezi. Sasa huyu ni masikini gani? No, ni kwa sababu huyu bwana, ili wewe waweze kukurejista kuwa nchi yako iko kwenye viwango vya utajiri ama umasikini iko wapi, ni lazima uwe umekopa wapi, umekopa kwao huko kwa watu wa magharibi. Kwa hiyo huyu baada ya kujitoa sasa Traore huyu baada ya kujitoa kwenye hii kuambia IMF imetosha, sasa tunaomba muende tu, sisi wacha tujitegemee wenyewe, ndipo hapa akafutilia mbali deni la taifa. Umeona, yani deni la taifa, kwa sababu mataifa duniani huwa yanadaiwa. Yani hiyo ni kawaida, yani duniani mataifa machache ambayo wao hawataki ugomvi na mtu. Kwa hiyo akafutilia mbali deni la taifa la Burkina Faso. Kumbuka wakati huo amejiondoa IMF na World Bank pia, maana alisema Ufaransa wametupa misaada kwa zaidi ya miaka 63, lakini hakuna maendeleo yoyote, bado mataifa yetu ni masikini. Sasa kumbuka, nikuambie tu kweli, kinachoiponza Afrika ni matumizi mabaya ya pesa za umma au tunaita public fund mismanagement in Africa, ndicho kinachoiponza Afrika. Bana, huyu yeye amepata wapi hizi fedha? Ameweza kusimamia vizuri hayo matumizi. Sasa kwa nini amesema hivi? Kwa nini Ibrahim Traore amekataa kuwa Saudi Arabia wasiwajengee misikiti 200 ndani ya taifa la Burkina Faso?
Na akawaambia badala yake, badala ya kutujengea misikiti 200, tunaomba nyinyi kama kweli mnatupenda na mna upendo na sisi, tujengeeni shule watu wasome wapate elimu bora, tujengeni hospitali watu wawe na afya nzuri, kwa sababu kitu cha kwanza ni afya. Umeona? Haya, tujengeni nini? Tujengeni viwanda ili watu wapate ajira. Aliwahi kuongea Mwalimu Nyerere, alisema tuna maadui wangapi? Watatu.
Watatu.
Ambaye ni umasikini, ujinga na maradhi.
Umaskini, ujinga na Maradhi, yes.
Yes. Umeona, kwa hao maadui wangapi? Maadui watatu ambao ndio tunatakiwa tupambane nao.
Watatu.
Ndicho hiki sasa Ibrahim Traore alichowaambia Saudi Arabia. Sasa tuangalie sababu ni kwa nini amewaambia hivi. Imagine Saudi Arabia wanachimba mafuta. Kumbuka hilo. Na wanajua Burkina Faso pia kuna mafuta. Hawajamwambia Traore tukusaidie kukupa namna ya kuchimba mafuta kwa ufanisi kisasa, lakini wanamwambia wamjengee misikiti 200. Kumbuka Irani ni nchi ya Kiislamu, na tena Irani wana misimamo mikali sana kuliko Saudi Arabia, ambapo ndio panajulikana kama kitovu cha unini cha Uislamu au makao makuu ya Uislamu. Kumbuka hija zote huwa zinafanyika Saudi Arabia. Kuna Maka na Madina pale Saudi Arabia.
Na Madina. Kweli, kweli, kweli.
Yes, lakini kumbuka Irani wao wana misimamo mikali kuliko hata Saudi Arabia, lakini Irani sio kuwa hawako Burkina Faso. Irani wako Burkina Faso na wao hawakusema kuwa wanataka wajenge misikiti, hapana, walisema wanataka kujenga miji kushirikiana na serikali ya Captain Ibrahim Traore. Na sasa kwa nini wao Saudi Arabia wanataka kujenga misikiti? Kwani Waafrika hatuwezi kujenga misikiti wenyewe? Waafrika hatuwezi kujenga makanisa yetu wenyewe? Jibu ni kuwa tunaweza. Umesikia hata serikali ya Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wamesema pale Tanga mjini pale wanajenga msikiti utakaogharimu shilingi ngapi? Bilioni 6. Mimi sijasikia wakisema kuwa ni hela zimetoka mahali. No, wamesema ni serikali itajenga. Si umeelewa? Kwa maana kuwa kumbe uwezo wa sisi wenyewe kujenga tunao. Sasa ndio maana niwahi kukuambia hapo wakati fulani kwa mataifa ya nje kama wanatupenda, wangetupa maendeleo kama wao walionayo. Wangetuletea teknolojia kama wao walionayo, lakini sasa haiko hivyo. Kwa hiyo hii ina maana kuwa sisi wenyewe kumbe tuna uwezo wa kujenga wenyewe. Sasa Saudi Arabia kumwaga misikiti 200 ndani ya Burkina Faso, swali, wametumwa na nani? Mbona kwao wanajenga miji na kufanya maendeleo makubwa sana na hawajajenga misikiti tu peke yake? Yani katika mambo yote walioyaona anayoyafanya Ibrahim Traore kwa ajili ya kuifanyia Afrika, wameona wapeleke misikiti 200 pale, waende wakaijenge pale. Sasa mwamba yeye amekataa. Umeona, ye mwamba amekataa, alichowaambia kuwa jamani, misikiti tutaijenga sisi wenyewe kwa fedha zetu, lakini nyinyi tuleteeni hivi kwa sababu si ni upendo, ni upendo kwenu. Kwa hiyo imekuwa ni gumzo. Kumbuka sasa, tatizo linalosumbuaga watu duniani ni maswara ya ajira. Ndio maana wakuta viongozi wengi na wanasiasa wengi duniani waga wana jambo la kwanza huwa wanaahidi kwanza kwenye swala la ajira. Umeona? Sasa inapotokea watu wanaanza kuondolewa kwenye ajira huwa inaleta matatizo.
Sawa.
Mfano, umeona juzi hapa kuna mgogoro huko Marekani. Marekani umeona waandamanaji wanaandamana dhidi ya bilionea Elon Musk na wengi wanaenda kuchoma vile vituo vyake vya kuchajia magari vile. Ni kwa nini? Kwa sababu kupitia kitengo cha ufanisi ambacho kinaitwa DOGE ambacho Donald Trump amekiunda, ni idara mpya ameiunda, ni kitengo kipya amekiunda, alafu Elon Musk ndio msimamizi. Sasa kwenye kile kitengo, katika ushauri wake na ushawishi, katika hayo matumizi ya kuokoa fedha na nini, akajikuta watu wengi wamepoteza ajira. Ndio maana wakuta kama wale USAID, umeona Trump alifutilia mbali.
Sawa.
Haya, kuna nini Voice of America, nasikia wafanyakazi si karibia 500 wakapewa notice wakae nyumbani kwa sababu tu wanapinga sera za Donald Trump. Umeona? Okay, na maeneo mengi kwa wale waliokuwa wafanyakazi sasa wanaandamana kuwa hapana, Elon Musk aondolewe kwenye hicho kitengo na hicho kitengo kifutwe kwa sababu ndio wengi tumekosa kazi. Kwa hiyo viongozi wengi huwa wanaahidi kutengeneza ajira kwa raia wao, yani duniani kote. Manake unaona kila kiongozi anapoingia au anapopiga kampeni anasema nitatatua changamoto ya ajira. Okay, changamoto ya ajira, Deogratias Festo, kama Viongozi unaitatuaje? Manake ni kwa kuanzisha kujenga viwanda.
Viwanda.
Ndio hiki sasa kinachoendelea wapi? Pale Burkina Faso, ambapo sasa unaona mwamba anajenga viwanda vingi vingi. Maana wasikia amezindua viwanda vya nyanya, amezindua sijui viwanda vya samli, amezindua sijui viwanda vya kutengeneza sabuni sijui na vitu hivyo. Kwa ndio maana akamwambia sasa yule mtawala wa Saudi Arabia kwa kama kweli nyinyi mnatupenda sisi wa Afrika na nyinyi ni Waarabu, hebu tujengeeni sasa huku shule, viwanda pamoja na nini kingine. Maana ilikuwa ni shule, viwanda, lakini pamoja na ni nini nimekuambia bwana, kama tuko pamoja.
Shule, viwanda,
Ehe, na nini kingine tena? Ni homework hiyo, umesahau bwana.
shule na viwanda, si ndio?
Ehe, na hospitali.
Na hospitali.
Ndio, kwa sababu ili tuwe na afya njema, tuwe na afya nzuri. Sasa huku wamekutana na chuma. Sasa kwa nini Ibrahim Traore amekataa? Hiyo ni kwa sababu anawajua Waarabu ama nchi za Kiarabu kuwa zimehusika pakubwa sana katika unyonyaji wa bara la Afrika na rasilimali zake.
Kwa sababu wao wanataka watuingizie tena dini, yaani bado wanadhani ile mioyo ya Kiafrika.
Ndio. Ya kupenda dini zaidi.
Yes, kwa sababu mioyo yetu ni laini.
Ni ya uchamungu.
Kwa hiyo kisha
Sio tu laini, lakini ni wachamungu wa Afrika. Kwa wanajua ukiwatega kwenye
dini hapo umewakamata akili zao kabisa.
yes, wataingia.
Wataingia kwenye laini.
Wataingia kwenye laini. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema walikuja kwetu, hawakuwa wa kwetu, ila walikuja kuupeleleza uhuru wetu. Ndicho hicho, ni Biblia hiyo inaongea.
Ndio hii hapa maana yake sasa.
Ehe, ndio maana yake. Kwa hiyo wanajua kupitia dini tutakuwa trapped, kwa sababu sisi ni nature ya Afrika, tunampenda Mungu sana sana.
Tunampenda Mungu
Unaona, yani watu ni wacha Mungu wa Afrika. Yani achana na haya tunayoambiwaga, yani wasiomcha Mungu ni watu wako nje ya Afrika. Kwa hilo walilijua.
Kwa sisi asili yetu kabisa tunampenda Mungu.
Yes, asili yetu sisi ni wacha Mungu. Yes, hata Mungu huyu ndio tulimpeleka kule kwao. Sasa wao wakachukua wakachakachua wakaja wakarudishia huku.
Wakachakachua
Kurudishia huku, wanachukua rasilimali, sisi wakatupa dini. Umeona? Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo sasa ambayo iko hivyo. Kwa hiyo Ibrahim Traore anajua the way ambavyo Waarabu wanahusika pakubwa sana na unyonyaji wa nchi za Afrika. Na nitakupa ushahidi hapa, hata yeye mwenyewe aliwahi kuongea ushahidi wa hili ambalo aliongea, alichokiongea hususan kuhusiana na nchi ya Dubai kuhusika sana kutorosha dhahabu nyingi kutokea Afrika.
Sawa sawa.
Sasa mtu mwingine anaweza akajiuliza, akawa akafikiria, mbona unataja Dubai wakati umeongelea Saudi Arabia ndio ambayo ilikuwa inataka kujenga misikiti 200 ndani ya Burkina Faso. Kwa mimi naomba tuwe watulivu tu, tulia tu, mimi nikufahamishe.
Sawa.
Nitakufahamisha jambo hapa.
Na yeye sio katika Umoja wa Falme za Kiarabu.
Sasa kumbe unajua.
Si ndio mwalimu?
Yes, yes.
Kuzungumzia Dubai maana yake na yenyewe ipo katika ule Umoja wa Falme za Kiarabu.
Umoja wa Falme za Kiarabu. Na kwa Kiingereza wanaita United Arab Emirates.
Yes.
Yes, manake ni shirikisho la emirate au falme ndogo saba katika au tuseme kaskazini mashariki ya rasi ya Uarabuni kwenye mwambao wa Ghuba ya Uajemi. Kwa Kiswahili ndio tunaweza kusema hivyo. Kwa ni muunganiko wa mataifa kama saba hivi.
Na Uajemi ukizungumzia umezungumzia Irani.
Wa Irani, yes. Lakini Irani yenyewe sio haiko kwenye ndio maana tunasema ni kaskazini mashariki ya rasi ya Uarabuni kwenye mwambao wa Ghuba ya Uajemi.
Mwambao Okay, sawa.
Hiyo haimaanishi kuwa Mwajemi yuko ndani. No, Mwajemi yeye ni mtu mwingine tofauti kule.
Mwingine kabisa, sawa.
Yeye anajitegemea huko. Kwa unaona mfano Dubai ina mfalme wake ambaye anaitwa Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ambaye lakini huyo ni mfalme wa Dubai. Lakini kwenye hizi umoja wa falme za Kiarabu huyu ni waziri mkuu. Si unaelewa hiyo? Yeye ni mfalme wa Dubai, lakini kwenye falme za Kiarabu.
Huyo mfalme wa Dubai ndio waziri mkuu wa Umoja wa Falme za Kiarabu. Sawa.
Umeona? Lakini pia rais wake wa hizo falme za Kiarabu anaitwa Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ambaye pia ni mtawala ama mfalme wa Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Kwa sababu Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, kuna nchi gani tena nyingine ile, zote zinaunda hizo hiyo nini, Umoja wa Falme za Kiarabu ni mataifa saba.
Sawa. Umoja wa Falme. Sawa.
Hivyo basi kama mmojawapo anahusika na kitu chochote kupotea Afrika, hawa wote ni wale wale tu, ni watu waliojitambua wakajielewa. Ndio maana unaona mataifa yao yanapiga hatua, kwa sababu katika hali ya utambuzi wameweza kuvuka katika hali ya utambuzi, na ndio maana unaona hizi falme za Kiarabu wao walichoamua kukifanya, nataka msikilizaji aweze kutuelewa hapa walichoamua kukifanya. Haya si ni mataifa saba haya yaliyoungana kwao, wanachagua bwana, Dubai hii tunataka tuiendeleze, ijengwe kisasa, pawe ni mahali pa utalii kwa watu kutoka mataifa yote waje kutalii wapi?
Sawa.
Dubai.
Dubai.
Kwa majengo ya kila namna, mengine yamekaa kama peremende, mengine yamekaa kama biskuti, kama karungu yeye hivi, si umeona yako mengi, yani kufanyike utalii na vivutio vya kila aina.
Yaani hapo mingi.
Hii ni Dubai. Alafu tunaangalia nchi ya Sharjah. Tukiangalia Sharjah yenyewe tunataka tuiweke iwe kama asili asili hivi, kwa sababu watu watakuja kutoka maeneo mbalimbali kuja kuangalia hapa utajiri wa hapa nini hapa Dubai, na kuangalia hii fahari hapa Dubai.
Dubai.
Watu wasitoke hapa waende wakaangalie Simba Afrika. Hapana. Umeona? Kwa sisi tunachokifanya sasa, ndio maana unaona mji wa Dubai, angalia ulivyojengwa. Yaani umejengwa kweli kweli.
Hapa hujaeditiwa yani.
Si ndio, sio editing, no.
Ni picha kabisa yani.
Yaani ni picha imepigwa na kutolewa.
Iko hivyo hivyo yani.
Uko hivyo hivyo. Yes, kwa sababu sisi tulioenda tunajua na tumeona the way namna ilivyo.
Say.
Kwao wanakubaliana hilo. Haya, wakakubaliana kuwa sasa kwa sababu hii ni Dubai imejengwa hivyo kwa majengo hivyo, hebu sasa hii nchi ya Sharjah yenyewe tuifanye iwe ya asili asili vile.
Ah.
Yani kama mtu anataka kuenda kama mbuga za wanyama aende nchi hiyo, umeelewa?
Mbuga za wanyama aende nchi hiyo.
Ndio maana sasa hawa
Kwenye vivutio huko ni Dubai huko, majengo makubwa na nini, jengwa jengo yale, lakini katika mambo ya asili
Dubai majengo na nini palivyojengwa, yes, hapo Sharjah
na ni karibu karibu, sio mbali sana, hausafiri mbali.
ndio maana yake ni dakika 45 kutoka Dubai kwenda mpaka Sharjah kwa gari.
Karibu sana kwa gari.
Yes, kwa mtu ambaye anataka nia yake ni kumuona simba tu, sio kukanyaga ardhi ya Afrika hivi, atamuonea pale Sharjah. Dakika 45 ameenda, amelipa, ameangalia, anarudi Dubai. Umeona, ndo akili waliokuwa wamefanya nini, wameitumia. Ndio maana ya muungano huu sasa. Ndio maana huyu Mohamed bin Rashid Al Maktoum ambaye ni mtawala wa Dubai, yeye anakuwa sasa ndiye waziri mkuu wa Falme za Umoja wa Kiarabu. Sasa tuendelee hapa. Tunajua katika historia kuwa Afrika vipindi vigumu vya unyonyaji, watu na rasilimali za Afrika zimekuwa zikitumika kwa ajili ya watu wengine, hususani mataifa ya magharibi. Umeona, yani kwa kipindi kirefu historia inatuambia hivyo.
Sawa.
Kwenye historia inatuambia kuwa Afrika imepitia vipindi vigumu vya unyonyaji, watu na rasilimali za Afrika zimekuwa zikitumika kwa ajili ya watu wengine, hususan watu wa magharibi. Sasa sio mataifa ya magharibi tu. Taarifa za hivi punde zimeonyesha kuwa falme za Kiarabu nazo pia zimekuwa zikijihusisha na unyonyaji huo, kuchukua mabilioni ya dola kwa thamani ya dhahabu kila mwaka Afrika.
Afrika.
Yes.
Kwa sio nchi za magharibi pekee.
Sio nchi za magharibi tu, kwa falme za Kiarabu na zenyewe imejulikana hivyo.
Sawa.
Kumbuka Afrika ndiye mzalishaji mkubwa wa dhahabu duniani. Mfano, mataifa kama Ghana, Afrika Kusini, Mali na Burkina Faso yenyewe. Dhahabu hizi kwa taarifa za hivi punde zimekuwa zikisafirishwa moja kwa moja kuelekea Dubai. Hizo dhahabu.
Sawa.
Sasa nikupe mfano, maana hizi ni taarifa za hivi karibuni.
Sawa.
Mwaka 2022 asilimia 93 ya dhahabu iliingia kiharamu Uarabuni. Ilikuwa inatokea Afrika. Hizo ni sawa na tani 435 ambapo thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 35. Hii ina maana kwamba asilimia 40 ya dhahabu ambayo ni sawa na asilimia 12 ya dhahabu duniani imepotelea katika taifa la Dubai.
Umeona? Au imepotelea Uarabuni niseme.
Uarabuni.
Yes. Viongozi wengi wa Afrika, kumbuka, wanasafiri kwenda nje kuomba misaada. Kwa hiyo inawapa urahisi sasa yale mataifa ya nje kupata vibali vya kuchimba kirahisi madini ndani ya bara la Afrika. Okay, tuachane na hilo kwa sasa.
Sawa.
Sasa hii ni ripoti ya Swiss, yani Swiss report inaonyesha kwamba dhahabu ya Afrika imekuwa critical asset huko Dubai. Yani unajua ile asset yani ndio yenyewe yani, maana mtu hapimwi utajiri kwa makaratasi, ndugu yangu Deogratias Festo.
Sawa.
Mtu hapimwi utajiri kwa majumba aliyoyajenga, mtu anapimwa utajiri kwa dhahabu. Dhahabu haijawahi kushuka. Kumbuka na miungu nayo inapendaga dhahabu pia. Yani ukiona mahali popote wale watu wanapoabudu kuna mahali miungu, utakuta dhahabu lazima iko pale, lazima iko pale hiyo dhahabu.
Kuna dhahabu. Kwa nini mwalimu?
Ndio maana unaona watu wengi pia wanahusisha sana dhahabu na Freemason. Si umeelewa? Haya, ukiachilia mbali hiyo, hii wameiga kutoka kwa Mungu. Biblia za mbinguni si kuna barabara za dhahabu. We barabara badala iwe lami inakuwa ni dhahabu. Si umeelewa? Yaani mitaa yote barabara ni dhahabu tupu. Kwa hiyo utajiri huwa haupimwi kwa makaratasi. Utajiri unapimwa kwa dhahabu.
Kwa dhahabu.
Ndio maana unakumbuka wakati watu wa magharibi wamemwambia kipindi kile enzi za uhai wake Colonel Muammar Gaddafi kwa tunataka sisi tununue mafuta hapa kutoka kwako, yeye aliwaambia hapana, mimi sitaki mniletee makaratasi mkasema tunanunua mafuta.
Sawa.
Ni mimi ninachokitaka kwenu nyinyi, leteni dhahabu alafu tubadilishane, yani tufanye barter trade system. Maana yule Muammar, yes, nipeni dhahabu nyinyi mtapata dhahabu.
Leteni dhahabu, alafu nanyi mtapata mafuta.
Na kweli alikusanya dhahabu, maana pale mpaka anaondoka madarakani pale kulikuwa na tani 247 za dhahabu ndani ya Libya.
Sawa.
Lakini zile dhahabu ziko wapi? Wahuni waliomvamia walipita nazo wakaondoka nazo. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu utajiri ni dhahabu. Sasa angalia mfano kwa hii ripoti ya Swiss report, tangu mwaka 2000 mpaka 2016 wamekuwa wakiingiza dhahabu kwa asilimia 18 mpaka asilimia 50. Yaani hii ni miaka mingapi? Miaka 16. Maana ni kuanzia mwaka mpaka 2016.
16 kuanzia mwaka 2000. Sawa.
Mfano mwaka 2016 pekee Umoja wa Falme za Kiarabu UAE waliingiza dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 15.1. Ni kiwango kikubwa sana ukilinganisha na mwaka 2006 ambapo walisafirisha dhahabu inayogharimu dola za Kimarekani bilioni 1.3. Mwaka 2000 na ngapi hiyo? Hiyo 2006.
Na sita.
Sasa 2016, yani miaka 10 baadaye, wamesafirisha dhahabu nyingi ambayo inagharimu dola hiyo.
16.
Okay. Sasa mtu atauliza swali, sasa kwani ni vibaya kusafirishwa dhahabu nje ya Afrika? Yaani mtu anaweza kauliza swali.
Sasa inakuwa ni makubaliano ya nchi fulani kwamba tumechukua dhahabu kutoka nchi fulani kwa makubaliano tunapeleka kwetu.
Kwani kuna ubaya? Jibu ni hapana, sio kosa. Ila maajabu ni kuwa dhahabu hizi hazikuonekana kwenye mifumo ya serikali. Ikiwa ina maana Afrika ilipoteza kodi nyingi kwenye usafirishwaji huu wa dhahabu haramu. Si umeelewa?
Sawa.
Kwa kwenye huu unyonyaji, sasa maana nimekuambia sawa, historia inaonyesha kuwa ni mataifa ya magharibi ndio yamekuwa yakinyonya mataifa haya ya Afrika, lakini sasa matokeo yake yamekuwa ni mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, usijali bwana.
Ka.
Sasa mwaka 2015 China iliongoza katika usafirishaji wa dhahabu 2015, lakini mwaka 2016 Dubai ikaipita China mara mbili zaidi.
China hiyo. Sawa.
2016 dhahabu zinaingia Dubai alafu zinaenda Ulaya na Marekani na maeneo mengine. Kwa maana yake bado hapo linakuwa na lenyewe ni lango.
Sasa mwalimu, kama zinakuwa hazipiti kwenye mfumo, usema mfumo gani wa serikali?
Yes. Mfumo wa serikali. Yes, hizi serikali za Afrika ambapo nimetaja yale mataifa, kulikuwa na Ghana, Afrika Kusini, Mali na Burkina Faso.
Yes. Na Ghana. Sasa walikuwa wanaingiaje ingiaje wewe katika nchi hizo?
Nitakuambia.
Ni maswali ya kufikirika hayo.
Nitakuambia.
Ulikuwa unaingiaje ingiaje na unaendaje kuchukua dhahabu pasi na mamlaka husika? Kwa sababu mpaka uchukue rasilimali za nchi husika, maanake mmeshakubaliana
Yes.
Serikali na wewe ambao unakuja kuchukua dhahabu, waliwezaje kupita hapo? Hata kama ni wageni, okay, ni wageni wamekuja nchini, waliwezaje kuingia kwenye migodi kuchukua dhahabu, mwisho wa siku kuzisafirisha pasi kupitia katika mifumo ya serikali ambazo zimezitaja hapo?
Nitakwambia. Nitakuambia. Na kabla sijakuambia sasa, kwa haya niliyoyaongea, hii ndio sababu kubwa sasa ya Ibrahim Traore kukataza dhahabu zisisafirishwe nje ya nchi, kwa sababu alitaka yeye mwenyewe. Kumbuka tani 400 kila mwaka Dubai, utakatishaji wa dhahabu haramu kutokea Mali, Ghana na Zimbabwe kuingia Dubai kupitia nchi ya Rwanda na Uganda. Ukumbuke hilo. Sasa kumbuka dhahabu hizi zinasafirishwa kwa private jets, lakini wakati mwingine hata kwenye mabegi ya wasafiri, kwa sababu yani kila mahali si kuna pointi hii, kuna pointi hii, kuna pointi ile, zote hizi zinakuwa tayari zimeshajulishwa tayari kuwa mahali zinapita. Na ndio maana unaona Donald Trump anatuambia Afrika inanuka rushwa kama shimo la ehe. Kumbuka dhahabu hizi huwapa makundi ya kigaidi yanayofadhiliwa na mataifa makubwa. Ndio maana unaona kwenye mataifa yote niliyokutajia kuna makundi ya kigaidi hapo. Haya mataifa niliyokutajia. Umeona kwa nini? Kwa sababu hizi huwapa makundi ya kigaidi yanayofadhiliwa na mataifa makubwa, kwa sababu wao ndio wafadhili na waanzilishi wa makundi ya kigaidi, ambapo sasa wao wanapata access ya kumiliki migodi. Mfano, nikupe mfano, ni kama huko Kongo. Umeona pale kuna makundi Kongo tu peke yake hapo, hiyo nchi ya Kongo ina makundi 140 ya kigaidi. Haya makundi yote ni nani anayafadhili? Huko Mali makundi mengi ya kigaidi, nani anayafadhili? Huko Burkina Faso makundi ya kigaidi, nani anayafadhili? Ndio maana unaona Captain Ibrahim Traore alipoingia akaapa akasema, hapa Burkina Faso patakuwa ni kaburi la magaidi wote ambao wanadili na ugaidi, kuleta ugaidi, kuua watu, alafu wao wachote mali. Ndio maana unaona mfano huyu jamaa alipoingia, ameweza kukomboa migodi mitatu kutoka kwenye makundi ya kigaidi.
Sawa.
Hebu imagine makundi ya kigaidi afu yanamiliki migodi ya dhahabu.
Mamlaka hiyo imeitoa wapi?
Ehe, hiyo dhahabu wakiichimba wanaipeleka wapi? Na uchimbaji huo, kwa sababu unahitaji uchimbaji, mashine zile na nini, wametoa wapi? Hizi silaha wanakuwa funded na nani? Ndio maana Traore aliwahi kulalamika akasema kuwa tulikuwa kabla hapo hawajavunja mahusiano ya kidiplomasia na Ufaransa. Alikuwa anasema kwa sababu Wafaransa ni koloni ile, ukumbuke ilikuwa la Faransa. Kwa Mfaransa aliwaambia kuwa hakuna kuchukua kununua silaha mahali pengine popote, silaha lazima mnunue Ufaransa, na silaha wanazowapa wamewawekea limit kuwa kiwango chenu cha kununua ni silaha hizi hapa. Wakijiangalia wao silaha ni ndogo kuliko magaidi walizonazo. Kwa ndio maana Traore akasema tulilazimika kwenda mataifa ya jirani, marafiki zetu, kuwaomba
Kuchukua zaidi ya zile silaha ambazo wanatumia magaidi.
yes, kuwaomba watu wazime. Wakituwazima tutakuja wazitumia baadaye, tunazisafisha vizuri, tunawarudishia wenye silaha. Lakini baada ya kuvunja uhusiano wa kidiplomasia na taifa kama la Ufaransa, ndio maana unaona amekuwa huru kununua silaha uko wapi huku Urusi, Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un, huko kwa Wajemi Irani pale, huku Venezuela kwa mtaalam Nicolas Maduro, Lakini na Uturuki kwa nani, bwana Recep Erdogan, wewe ndo unamtamkaga vizuri sana.
Nicolas Maduro. Recep Tayyip Erdogan. Sawa.
Amekuwa yuko huru kufanya hivyo kwa sababu haya yote.
Sawa.
Lakini ukumbuke pia vile vile wameanza kutengeneza silaha na wao pia Burkina Faso. Na Burkina Faso wamekuja kuingiliana sasa na Ethiopia, kwa sababu Ethiopia inatengeneza silaha, watengeneza drones. Umeona hizi za vita kabisa, drones. Ethiopia wenzetu wamepiga hatua kubwa sana wale. Yani hapa Afrika wamepiga hatua kubwa mno, kwa sababu amini usiamini, hata zile Ethiopian Airline wanazitengeneza Ethiopia zile ndege wanazitengenezea
Wao. Wao wanajua siri sasa hapo mwalimu.
kabisa. Na ukumbuke
Kwa sababu vitu vingi sana ambavyo wanatengeneza wenzetu huko ni siri ambayo wanayo wao na hawawezi kutupa sisi hiyo siri, kwa sababu sisi mwisho wa siku tutajikazakaza, tutatengeneza vindege vya ajabu vya kawaida, sio yale makubwa.
ndio, yes, ndio, ndio. Lakini wale Ethiopia wao wanatengeneza wenyewe, amini usiamini hilo. Zile Ethiopian Airline. Haya, wale marubani wote pale wa hizo ndege ni wa Ethiopia.
Sio mtu mwingine, ni wao wao wenyewe.
Wao ndio wanazirusha.
Yes, kwa hiyo wamepiga hata sasa, wameungana sasa na ukanda wa Sahel, na ukanda wa Sahel huu wameunda bendera pamoja. Na Traore alisema tunawakaribisha Waafrika wote kwenye hii jumuiya ya Sahel. Akasema hii sio klabu ya kuentertain watu, hii ni klabu ya walioamua kuwa huru. Sasa tunapoongelea hivi, mwingine anaweza akasema kwa nini mnaongelea upande ule kule na sio huku? Huku sisi tuko huru, wenzetu kule walikuwa wanateseka, umeelewa? Ugaidi unawatesa, alafu bado walikuwa wanalipa kodi ya kikoloni kwa Mfaransa. Kumbuka hilo jambo. Sisi huku tuko huru lakini wenzetu kule benki kuu hawana. Benki kuu iko Ufaransa. Yaani hizo nchi 14 za umoja wa ECOWAS, benki kuu ziko Ufaransa. Kwa hiyo wakitaka bajeti lazima wapitishe bajeti waipeleke Ufaransa. Nakumbuka haya wapewe hiyo bajeti na hela ni ya kwao.
Ili wapewe hiyo budget.
Alafu hiyo hiyo hela Mfaransa ameweka kwenye mfumo wa fedha ya Kifaransa, CFA franc. Maana ameweka kwenye mfumo wa sarafu yake yeye Mfaransa. Kwenye sarafu zao kidogo tu, yani walikuwa na pesa kidogo, lakini pesa nyingi iko kwenye mfumo wa nini? Wa Mfaransa. Kwa sababu kumbuka, mtu anayemiliki sarafu ni mtu ambaye yuko super power, ni mtu ambaye ana nguvu. Kumbuka dola, US dollar. Kumbuka hilo bwana Deogratias.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hiyo US dollar ni king of currencies duniani, ni mfalme wa sarafu zote duniani. Sio kuwa iko ghali kuliko pesa zingine, lakini ni the way Marekani alivyoiweka, the way alivyoisuka, alafu akaiunganisha na mifumo yote ya dunia.
Alivyoiweka.
Popote unapotaka kufanya purchasing lazima utumie USD.
Sawa.
Umeona? Na mtu atakuuliza, angalia hata ndani ya Afrika kwenyewe tuna mataifa mangapi Afrika?
Sawa.
54.
54.
Tuna zaidi ya sarafu 33 Afrika, alafu hizo sarafu hazitambuani. Chukua leo pesa ya Kenya ipeleke labda Togo, hawaitambui.
Hatuitambui wala kabisa hata zingine ambazo zinaingia nchini.
Yes, chukua hapa T shillings ipeleka labda Senegal.
Senegal.
Ukimpa mtu ambaye anataka kununua mkate atakwambia hii sitambui, lakini toa dola atakwambia ehe, hii hebu nipe.
Pesa gani hiyo? Hii nini? Dola.
Kwa nini? Kwa sababu Marekani alifanya mfumo wake ukakaa vizuri. Ndicho ambacho Wafaransa pia wakawa wamekifanya kwenye haya mataifa. Kwa mataifa haya benki kuu kwanza iko kule Ufaransa, alafu pesa zao inabidi waziweke kwenye mfumo wa sarafu ya Kifaransa ambayo ni CFA franc.
Sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hapa sasa uliuliza kwa hizi dhahabu zilikuwa zinaendaje? Kwa tumeona kwanza ni makundi haya, makundi ya kigaidi.
Sawa.
Mfano Kongo ni mzalishaji mkubwa wa dhahabu, lakini ni masikini wa kutupwa. Wakati anazalisha dhahabu nyingi kweli. Ndio unaona sasa vurugu zinazoendelea wapi? Zinazoendelea Kongo.
Kongo.
Umeona? Lakini mfano ripoti ya Swiss report ilionyesha kuwa dhahabu inayoingia Dubai inatokea Rwanda na Uganda. Na wengi wanajua mataifa, mfano taifa kama Rwanda hawana migodi mikubwa, ila dhahabu mwaka 2022 walisafirisha dhahabu ya thamani ya dola milioni 542. Hii ikaibua maswali ya wapi dhahabu hii ilitokea ikiwa Rwanda haina uwezo wa kuzalisha dhahabu nyingi kiasi hiki.
Sawa. Sawa.
Ndio maana sasa katika hatua hizi unaona mwamba Ibrahim Traore yeye alipiga marufuku dhahabu yake pale hamna kutoka. Umeona, alipiga marufuku kabisa pale dhahabu isitoke nje ya taifa la Burkina Faso. Kama ni biashara, serikali ndiyo itafanya biashara na wafanya biashara kutoka nje ya Afrika.
Sawa.
Sasa haya yote ndiyo mambo ambayo Traore aliyapimia, akaona mbona hawa wanyonyaji halafu wanataka kuja kutujengea misikiti 200 ikiwa wana upendo na sisi, basi kwa nini wasijenge viwanda basi ili watu wapate nini? Wapate ajira ili tupige hatua.
Kwa akili yao wote wameona misikiti tu.
Lakini viwanda hawajengi, hospitali hawajengi, shule hawataki kujenga, wanataka kujenga misikiti, kwa maana kuwa ina maana tuna dhambi sana sisi, kwa tunahitaji nyumba za ibada nyingi kwa kadri iwezekanavyo kuliko viwanda.
So watuletee mwalimu, si watuletea Mungu jamani.
Sasa kati yao na sisi nani wanahitaji nyumba za ibada zaidi? Bila shaka watakuwa ni wao, maana tumenyonywa vya kutosha sisi Afrika. Lakini angalia watoto wetu hawa wanaosafiri kutoka Afrika kwenda huko kwao Uarabuni.
Kuna video nyingi ukiziangalia ni za mateso, ni za mateso Bwana Deogratias Festo, ukiziangalia yani hawa wanaofanya kazi kwenye falme za Kiarabu na wanaambiwaga kabisa hivi, wanawapaga, maana watu wengi sana ni kutoka Tanzania, Kenya, Uganda nafikiri na maeneo mengine machache, lakini ndo watu wengi wapo kule, yani hizo falme za Kiarabu.
Mm. Mm. Sana. Mm. Nchi za Kiarabu hizo. Mm. Mm. Ah. Mm.
Ukienda huko utawakuta Waganda, wa Tanzania na Wakenya, lakini sana sana Uganda na Kenya.
Mm.
Watanzania sio sana, lakini Kenya na Uganda ndio wako wengi kule.
Mm. Kenya.
Sasa Watanzania kuna sababu nyingi kwa nini sio wengi, kwa sababu pia Watanzania ni wagumu sana kutengenezeana connection, tofauti na Watanzania tofauti na Kenya.
Mm. Mm. Wakenya, Watanzania.
Umeona, lakini iko hivyo. Okay, tuachane na hiyo, lakini sasa nenda kaangalie, na kule wakifika wanawaambiaga kabisa, yanakuta wakati wanawanyanyasa wanawaambia kabisa kuwa nyinyi nchi zenu ni masikini.
Mm. Mm.
Umeona, waambia nyinyi viongozi wenu hawana akili, ndio maana mmekuja kwetu sisi ili mtufanyie kazi sisi.
Ah.
Kwa mtu anamnyanyasa yule mtu, yani wakuta wanafanyiwa vitu vya ajabu, vitu vya aibu. Niliona video moja ilinisikitisha kweli.
Mm.
Yule dada amekaa hivi, katoto kwa Kiarabu kanakuja kanamzibua makofi, kanamzibua makofi, alafu baadaye kakimpiga kanamwambia sorry, alafu kanaondoka. Kanakuja tena kanamzibua. Dada hana cha kufanya, mguse huyo mtoto, unaweza hata ukauawa.
Mguse uone.
Hii tunaongelea ni falme za Kiarabu, kumbuka. Lakini sasa hawa ndio wanaotaka sasa watuletee nyumba za ibada ili tuingie tuweze kumwabudu Mungu, wakati sisi tuna Mungu kuliko nadhani hata wao pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ndilo jambo ambalo sasa nilitaka Bwana Deogratias Festo tuangalie ni kwa nini Ibrahim Traore alikuwa amekataa hii.
Mm. Mm.
Sasa kumbuka, nchi kubwa zaidi barani Afrika ambayo Uingereza ilikoloni ni Nigeria.
Nigeria.
Lakini nchi kubwa pia ambayo Uingereza ilikoloni katika bara la Asia ni India, ambayo wakati huo ilijumuisha India hiyo wakati huo, wakati wanaikoloni ilijumuisha Pakistan na Bangladesh ya sasa.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Kwa ilikuwa ni kubwa sana kwa upande ule wa Asia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kumbuka Uingereza ilipoingia Nigeria na India, kama nchi nyingine zote walizikoloni, walileta teknolojia, walileta dini, Ukristo na utamaduni wao, wakaleta majina, mavazi, chakula, lugha na kadhalika.
Mm. Mhm.
Sasa kwa bidii kama Waingereza walivyofanya, India walikataa wao dini ya Uingereza, majina ya Waingereza, mavazi, chakula, tamaduni na hata lugha, lakini hawakukataa teknolojia.
Mhm. Eh. Mm. Mm. Tamaduni. Ehe. Sawa.
Umeona hawa wanani hawa?
Teknolojia tuletee.
Wahindi wao hawakukataa.
Lakini utamaduni hatutaki utubadilishie.
Yes. Ndio. Sasa naenda kaangalie leo asilimia 80.5 ya Wahindi ni Wahindu kutokea ile dini ya Hinduism, maana hiyo ndio dini yao wao ya asili.
Mm. Mm. Sawa.
Alafu asilimia 13.4 ni Waislamu, asilimia 2.3 ni Wakristo na asilimia 1.9 ni ile dini wanaita Sikh hiyo, alafu asilimia 0.8 ni Wabudha na kadhalika.
Mm. Mhm. Mm. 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 Ehe.
Lakini Kihindi ndio lugha rasmi ya serikali ya India, lakini Kiingereza kinatumika sana katika biashara na utawala na kina hadhi ya lugha tanzu rasmi, yani sio lugha ya India.
Mm.
Ni nadra kupata Mhindi mwenye jina la Kiingereza au aliyevaa suti, ni nadra sana. Wao wana mavazi yao, wana utamaduni wao, na hata kama ataongea Kiingereza utaona accent ni ya Kihindi, sio ya Afrika.
Wana utamaduni wao. Mm.
Maana wao Wahindi hivyo hivyo ataongea Kiingereza cha Kihindi. What are you talking about? And I want to go there. Are you there? Au hivyo. Lakini njoo ukute mbongo ambaye hajawahi hata kupanda ndege afike hata Amsterdam, anavyo you know what I'm saying about ma. Kwa hiyo ndivyo.
Ah, yani unakuta hata akiwa nakizungumza sio mbaya, lakini akiwa naizungumza sasa amkute mtu mwingine anaongea Kiingereza cha kilafudhi fulani hivi, tuseme lafudhi, tuseme ya kabila lote ile Tanzania, ah, huyu atachekwa sana mwalimu.
Ehe. Mm. Yes. Ehe. Ehe. Mhm. Sasa hiyo ni shida, huo ni ukoloni.
Atachekwa sana.
Sasa hawa ni Wahindi, ukumbuke nimeongea.
Mm, mm,
Lakini kwa upande mwingine, Nigeria ilikubali kiasi kikubwa dini ya Uingereza, utamaduni wa Uingereza, majina ya Waingereza, mavazi ya Waingereza.
mhm,
Bora angalau hata huko Nigeria hata wanavaga mavazi yao, lakini kuna mataifa mengine ndio usiseme, vyakula na lugha.
mm, mm,
Lakini walikataa teknolojia ya Uingereza.
mm,
Tofauti kati ya uzoefu sasa wa Wanigeria na Wahindi ni kwamba wakati India inajivunia urithi wake, Nigeria inajivunia kidogo urithi wake, hali ambayo imeathiri utaifa wa Wanigeria na maendeleo yao kama taifa.
Sawa.
Kabla ya ujio wa Ukristo na Waarabu walikuwa wameleta Uislamu pia nchini Nigeria kupitia kaskazini. Uislamu pia ulifuta sehemu kubwa ya utamaduni wa kaskazini mwa Nigeria. Leo kaskazini ina mahakama za sharia pekee. Yaani hakuna mahakama hizi za serikali, ni mahakama za sharia pekee. Lakini hakuna mahakama za kimila ambazo tungeweza kusema kunakuwa na mahakama za namna hiyo. Kwa hivyo kutoka kaskazini hadi kusini mwa Nigeria, ulimwengu wa magharibi na ulimwengu wa mashariki ya kati umetengeneza maisha yao kuwa kama ya wazungu na Waarabu, na wamepoteza sana utambulisho wao. Hilo nataka lieleweke. Na kwa muda mrefu baada ya Waingereza na Waarabu kuondoka Nigeria, Nigeria imeimarika katika dini kiasi kwamba wa Nigeria sasa wameanzisha matawi ya kidini ya makanisa yao ya nyumbani huko Ulaya, umeona, Marekani, Asia na nchi zingine za Kiafrika kama vile wazungu walituletea Injili, unajua. Alafu wa Nigeria sasa ni kama wanairudisha Injili tena kwa wazungu. Umeona, yani the way ambavyo wako wengi. Lakini katika Uislamu pia wanachangamka kiasi kwamba ikiwa kutakuwa na maoni, naomba unisikilize vizuri.
Sawa.
Ikiwa kutakuwa na maoni ya kukufuru dhidi ya Uislamu nchini Denmark au Marekani, kuna wajinga fulani walikuwa wanachoma misahafu, Bwana Deogratias Festo, hivi ni akili kweli hiyo? Yaani wewe uende uchome msahafu kweli? Kitabu cha Mwenyezi Mungu unaenda unakitia kiberiti. Okay. Lakini ikiwa sasa kama kuna kufuru kama hizo zitatokea nchini Denmark au Marekani, hata kama hakuna majibu ya vurugu Saudi Arabia, makao makuu ya Uislamu duniani, basi kutakuwa na kupoteza maisha na uharibifu wa mali nchini Nigeria. Si kama umenielewa hii point? Ikiwa kutatokea, nimesema, kukufuru dhidi ya Uislamu nchini Denmark au Marekani, na kama hakuna majibu ya vurugu huko Saudi Arabia ambako ndiko makao makuu ya Uislamu, basi ujue kutakuwa na vurugu zitakazotokea Nigeria kujibu lile tendo lililotokea wapi? Lililotokea Denmark kule. Yani ndivyo namna ilivyo. Kwa ikiwa Umoja wa Falme za Kiarabu au nchi zenye 95% ya Waislamu inajenga jengo refu zaidi duniani, mfano Burj Khalifa, na kuhimiza ulimwengu kuja kuwekeza katika nchi yake kwa kuweka mazingira rafiki, wakati huo Boko Haram itahakikisha kwamba uchumi wa kaskazini mwa Nigeria na kwa ugani wa Nigeria ni mlemavu wa mabomu na risasi, isipokuwa kila Mnigeria atasilimu na kuwa na chapa ya Boko Haram, ambao Boko Haram ni kundi la kigaidi lakini inajiita ni Waislamu. Kumbuka Uislamu na ugaidi ni vitu viwili tofauti. Muislamu wa kweli sio gaidi, na gaidi wa kweli sio Muislamu, ila wamejiingiza kwenye Uislamu. Na sio tu Waislamu, hata Ukristo pia kuna makundi ya kigaidi pia ya Wakristo. Unakumbuka ile Afrika nini, Afrika Magharibi, kuna kundi la Antibaraka pale. Antibaraka ni Wakristo Ndio, lakini ni kundi linafanya vitendo vya kigaidi umeelewa?
Afrika Kati.
Kwa hiyo mtu asije akalinganisha kati ya Uislamu na ugaidi.
Na ugaidi ni vitu tofauti kabisa.
Tofauti kwa sababu Uislamu ni dini, tena dini ya Mwenyezi Mungu. Si umeelewa hicho?
Ndio, ndio.
Na maana ya neno Islam manake amani. Sasa hawa wanaoleta vurugu alafu wanajiita Waislamu, wao ni nani hao ndugu zetu? Tuwaulize, nyinyi ni wakina nani? Umeona, yani mnakujaje kwenye Uislamu kwanza kuchafua Uislamu? Hawa ndio wametengeneza image mbaya kwa dini ya Kiislamu, ionekane kuwa Waislamu wote ni magaidi duniani. Na ndio maana utakuta tu hata wale watengenezaji wa filamu, maana ni hizo hizo zinatokeaga kwa magharibi, wakimchezesha karakta mtu mweusi ni jambazi, mhalifu, kulevya, mhaini, mbakaji, ndio utawakuta hata huko kwao ukienda huko magerezani wamejaa watu weusi huko.
gaidi,
Haya, ikitengenezwa movie na muonyesha Mwarabu huyu lazima atakuwa ni gaidi kwenye hiyo movie. Ndivyo walivyoipicture picha ya nini ya ulimwengu kuwa au ni Waarabu wote ni magaidi kweli? Hapana, ni watu wachache ambao wamejiingiza huko. Kwa hiyo sasa hawa Boko Haram na wao ni kundi la kigaidi, kwa sababu msahafu mtakatifu unasema kuua ni rahisi kuliko kuhuisha.
Bali Allah ndiye atiaye uzima. Sasa Allah anatia uzima, alafu nyinyi mnaenda mnaua watu tena. Umeona? Kwa hapo nitaka niliweka sawa.
Anatiaje uzima sasa?
Kwa sababu Uislamu sio ugaidi na Uislamu sio dini ya kigaidi. Hapana. Umeona, ugaidi ni kitu kingine na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yes, sasa sisi wa Afrika ni watu wa dini sana. Kumbuka wakati huo huo, wakati tunajenga makanisa na misikiti mikubwa zaidi, Wahindi, Wachina, Wazungu na Wamarekani wamechukua masoko yetu muhimu, mawasiliano ya simu, TV za satellite, mashirika ya kimataifa, benki, mafuta na gesi, magari angani, maduka makubwa na kadhalika. Cha ajabu ni kwamba pamoja na ushujaa wetu katika dini, sisi ni watu wenye uchamungu kidogo, watu wasio na aibu. Ni nadra kufanya biashara na mchungaji wa Kiafrika, shemasi wa Kiafrika, mzee, kaka, dada, imamu au alhaji. Yaani ni nadra kumpata mtu bila kukuwekea mabomu ardhini ya rushwa na udanganyifu kwenye njia yako. Yaani ni nadra sana. Umeona?
Sisi si bado tuko safarini mwalimu.
Ndio tuko safarini sasa. Ndio.
Acha, na ndio maana hata katika sehemu nyingi za kibiashara sehemu muhimu sana zimechukuliwa na wao.
Yes.
Kwamba sisi acha tuendelee na safari kwa sababu tunao dini. Tumekamata dini.
Sasa ndio.
Acha tuendelee na safari ya kwenda mbinguni.
Ndio sasa tukawa tunampongeza sasa ndugu yetu Traore kuwa huyu amevuka katika vile viwango vya nini? Viwango vya uelewa.
Ina maana kwamba kwa mtu ambaye si muelewa ama uelewa wake ni mdogo, atamshangaa sana.
Ataona kwa nini amekataa.
Unakataaje hizi
nyumba za ibada? Watu tusimwabudu Mwenyezi Mungu. Amejua kabisa kunahitajika. Nadhani kauli aliwahi kuiongea Rais wa Rwanda nafikiri, Paul Kagame.
Yeah.
Alisema Afrika ndio mahali pekee ambapo watu wanabomoa kiwanda alafu hapo wanajenga kanisa kubwa, alafu wanawaita watu waende wakaombewe kwenye hilo kanisa ili wapate kazi. Sasa hizo kazi mtapata wapi wakati hapo mlibomoa kiwanda? Hatukatai makanisa yasijengwe, makanisa yajengwe, lakini sasa je,
yanajengwa mahali gani?
Si umeelewa? Lakini licha tu ya kujengwa mahali gani, hawa watu watafanyaje kazi? Umeona? Kwa haya sasa ndio mambo ambayo nikataka nikuambie kwa siku ya leo Bwana Deogratias Feston, kwa sababu nakumbuka tuliwaahidi watu wakuja kuendelea uwepo wa Afrika katika Biblia, na tukaona ngoja kwanza tuende na hili alafu huku baadaye tutaendelea.
Safi. Msikilizaji, dakika 29.